Illegal dumping sites zile ziko kwenye mitaa, na pia akiweka kwenye mtandao wa kijamii akitukejeli. Ningemwomba pia tutumie hizo picha na pin location, tuende tuchukue hiyo uchafu na pia elimishe wananchi kwamba wasifanye illegal dumping kando ya barabara, kwa sababu kiongozi bora si wa kukejeli na kufuata tu negative energies, wa kufocus kwa negative energies.
Naam.
Wacha focus kwa positive energies. Unaona positive energies, kuelimisha, Kwa sababu ule ni kiongozi ambaye anafaa kuwa kioo ya jamii.
Naam. Naam.
Vijana wengi wanamwangalia. Wakati vijana wengi wanaangalia mheshimiwa ambaye kazi yake tu ni kufikiria maovu, hiyo itaelimisha na kweli?
Mheshimiwa, tukiwa pale umezungumzia masuala na kelele, lakini tunaelewa kwamba kule makampuni kelele lazima ikuwe kule. Labda mnafanya vipi? Labda maanake kuna watu ambao wanaishi tu karibu karibu na hizo companies kama kule industrial area, labda mtafanya vipi labda kuhakikisha kwamba wale watu wanafanya kazi yao bila pia kuogopa, maanake labda kelele ziko mingi.
Unajua kelele tunaangalia, kuna kelele ambayo inatoka kwa bar and restaurants, noise pollution from entertainment joints, from industries, from construction sites.
Naam. Naam.
Kuna yale masaa yamewekwa. Kama ni industry, kuna ile masaa imewekwa ya kuoperate. Na pia lazima wahakikishe kwamba wanapofanya operation zao haziumizi neighbors. Kama inatoa kelele zaidi, lazima waangalie hizo mashine zao, kama ni kufanya sound proofing, whatever it requires, so that they minimize noise going out, isipite ile 35 decibels kwa residential area.
Naam.
Na pia bars and restaurants zile ziko kwenye mitaa, kuna wengine wameamua kuoperate with impunity. Bar si disco, bar inafaa iweke muziki ile ya chini, watu wakunywe pombe, wakule, wakae na wenzao wanaowapenda kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 5 ya usiku. Toka hapo waende CBD, waende those areas designated for night clubs kama hapa kwa hii shopping mall ambayo residential au karibu.
Naam.
So unapata wameamua kuvunja sheria.
Naam.
Wao kazi yao wanaangalia vile wanatengeneza pesa. Mtu ameweka bar and restaurant kando yake just 10 meters, wameshikana ukuta na neighbor, na anafungulia music. Neighbor kwa nyumba vikombe zina vibrate halali, na mwenye hiyo bar mwenyewe aishi hapo, eh?
Yuko mbali.
Watoto wako kwa kitanda wanadance wakiwa wamelala kwa kitanda, sababu hiyo music inacheza, watoto hawalali, wanadance usiku mzima kwa kitanda, wanageuka, usingizi haikuji. Wengine mpaka wametafuta earbuds, wanafunika masikio. Hiyo si haki, hiyo ni hujuma, hiyo ni kukosea wananchi wa Nairobi haki. That's being inhuman, that's impunity. That's why you see me moving up and down from one bar to another, arresting the owners of those establishments.
Naam.
After we measure the decibels, tunaenda tunafanya pia investigation. We don't just arrest.
Naam.
Tunaenda pia tuna confirm so that when we are doing an arrest, already we have issued a notice ya kuambia msipige kelele. So niliona hata Mheshimiwa Babu Owino baada ya kusema ati mimi naenda kwa bar ku extort. Nataka nimwambie hizo bar zenye nimechukua pesa yao nimewa extort, aende apige ripoti kwenye polisi, alafu wakuje wanichukulia hatua, kwa sababu mimi si mwizi. Mimi ni mtu ambaye niko straightforward. Mimi ni Mkristo na nilimwambia mimi ni church elder, mimi ni mzee wa kanisa bana. Eh? Kama yeye unajua hata mimi nashindwa, ndugu yangu, rafiki yangu Babu akienda kanisa anaendanga kuomba Mungu yupi, na yale ambayo anayoyafanya huku nje hayaambatani na vitendo ya jamii.
Naam.
Eh?
Lakini labda yeye pia anaposti zile vitu kule venye unasema kwamba labda nyinyi pia ambao mnashughulikia na masuala ya mazingira pia muweze kuona mahali ambapo kuna shida na mkimbie pale mtatue lile shida.
Lakini huwezi post ukitusi. Eh? Mbona upost ukitusi, ukinitusi mimi ni extortionist, ukitusi gavana wa gatuzi, mara unaona na post akitusi even rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Eh? Mara unamuona anaanza kutembea kila mahali akitusi viongozi. Unajua juzi mlimuona anaenda mpaka Kisumu, Mombasa, anafanya kampeni ya kuwa president. Then akarudi anafanya kampeni ya kuwa governor. Sasa si afanyie wananchi wake kazi, aache kwanza matusi. Hata sisi tunafanya kazi, hatutaki matusi, tunafanya kazi.
Naam.
Sasa unaona tunajituma usiku na mchana, Nairobi iweze kuwa safi, iweze kuwa na mazingira bora.
Naam.
Eh? Unaona? Hata leo hii kuna mwananchi amenitumia hapa message, nataka usome. Ni mwananchi ambaye anatoka kwa area yake. I want to show you, ambaye ameniambia huyu mheshimiwa Babu anapiga kelele kwenye mtandao na ila hali Embakasi Mahali anatoka barabara ni mbovu zaidi.
Naam.
Unaona? Sitaki angalia, ndio hii. Sitaki uone details wala usichukue. Hebu soma hapa.
Naam.
Alini text kwenye Instagram, nitakuonyesha Instagram.
Naam.
Ati following our conversation on Instagram, below are some of the videos showing the state in which the roads are in surrounding Tasia where Babu Owino is in charge. Unaona hizi barabara mbovu zaidi. Unaona hii barabara yenyewe mbovu, mbovu. Na hizi ni zile zake za kufanya na ile hela anayopata ya CDF. Lakini amefanya nini? Unaona?
Naam.
So na kwenye Instagram alinitext ndio nikampatia namba ile atatuma those details, ndio hii.
Naam.
Aliniambia, aliandika hivi: "Good morning Geoffrey, I'm a resident of Tassia and would like to bring attention to you regarding our roads in Tassia. I've lived here since 2009, but roads are unbearable. Our Honorable Babu Owino likes to call out other leaders on the same issue but doesn't do anything about his area as well. Kindly visitors at Tassia, especially around Tassia Complex up to Dolphin Court area and the surroundings as well." Barabara zake zile za constituency hajafanya kitu, lakini kwenye mtandao ni picha tu anapiga mapicha na kupost na clout chase. Eh? So mimi namwambia hivi, tupishane kikazi.
Naam.
Eh? Kama anapishana na gavana wa gatuzi wapishane kikazi, na kama gavana amemshinda ametafuta Mosiria hapa chini, acha nimfunze kazi, nimfunze vile kazi inafanywa usiku na mchana. Unalala masaa 3, the rest of 20, 22 hour, 20, how much? 21 hours you are working. Eh?
Maanake tumekuona pia usiku unatembea sana unafanya.
Sleep. Ya, kama saizi naenda kuhakikisha wananchi wa Nairobi wanalala, noise pollution sasa usiku, lazima tuhakikishe watu wanalala. Unapofanya entertainment, don't exceed that 5 decibels uumize neighbors.
Naam.
Your neighbors have to sleep. Na mahali ambapo night club haziko hazijaruhusiwa, tutawafanya wafunge masaa ya saa 5 ikifika, watu waende CBD wafanye entertainment huko.
Naam.
Na ndio nasema hivi, leo hii we have lost many jobs in CBD, especially in the matatu industry. Ilikuwa ina operate 24 hours, siku hizi ina operate around 12 hours. Ukienda kwa hotel industry in CBD ilikuwa ina operate 24 hours, siku hizi ni masaa 8. We have lost jobs. Wale watu walikuwa wanafanya shift ya usiku, they all lost jobs. Supermarkets zilikuwa zina operate 24 hours, siku hizi ni masaa 8. Hotels kule kubwa kubwa kama Intercontinental, Laico Legends, Ambassador, kulikuwa na gani ile tena, 680, zote zilifunga biashara kwa sababu watu walitoa entertainment CBD wakapeleka kwa residentials. That's why unaona wasichana wetu wanauawa kwenye Airbnb na foreigners. Tunapata wasichana wamekufa kwa sababu wakienda pale ndio wasichana wapelekwa Airbnb. The cost of living imekuwa high kwa sababu hiyo Airbnb, sababu biashara sasa iko juu, foreigners wanaenda pale, mahoteli zimeruhusu business. Leo hii wakirudi CBD, tuta create employment opportunity. Itakuwa 24 hours working economy in the city, whereby matatu itakuwa wanafanya usiku na mchana. Alafu ukiangalia taxis zitafanya CBD usiku na mchana, hoteli zitafanya usiku na mchana, supermarkets, all the businesses will work 24 hours.
Naam. Na labda mnafanya kitu gani hasa?